Kilichotuleta hapa sio jambo kubwa sana, lakini sio dogo pia. Lengo la kutaka kuzungumza na nyinyi wengi wavuvi ni kuendelea kukumbushana tu kutokana na hii hali ya hewa ambayo tunaenda nayo katika kipindi hichi. Sawa? Kuna taarifa mbalimbali ambazo zinatolewa na wataalamu wa hali ya hewa kuhusiana na masuala ya mabadiliko ya hali ya nchi. Hichi kama tunavyojua ni kipindi cha upepo mkali. Kawaida ni kipindi cha kusi, lakini kimeambatana sasa na upepo mkali. Kimbunga hichi kinaitwa kimbunga Hidaya. Sawa? Nadhani wengi tunakijua, tunao taarifa zake. Kuna watu wengi wameathirika na hichi kimbunga. Tuna jirani zetu tu hapo wa Maziwa Ng'ombe hapo. Nasikia walipotea, wengine walionekana Somalia, mara wengine wameonekana Mombasa. Hichi cha juzi hichi. Kwa hiyo na mimi nikaona kama ni askari wa sheria hii, lakini pia kwa jeshi la polisi kwa ujumla, tukaona kwamba iko haja sasa kuwafikia wananchi wetu pale walipo. Sawa, kuendelea kuwapa tahadhari. Tunajua kwamba taarifa hizi mnazipata wengi tu kupitia vyombo vya habari mbalimbali, kupitia simu, kupitia redio, magazeti, televisheni, zinatolewa taarifa hizi. Vyombo vingi vya habari vimekuwa vikitoa taarifa. Baada ya taarifa zao za habari wameweka kipengele maalum cha utabiri, taarifa za utabiri wa hali ya hewa. Hata redio, hata sasa hivi kwenye simu zetu za kawaida tu hivi viswaswadu, basi taarifa hizo mitandao ya simu wameweka nafasi kwa kuletea taarifa mara kwa mara kujulisha hali ya hewa. Kwa hiyo na sisi kama jeshi la polisi tumeona kwamba iko haja sasa kuwafikia wadau wetu. Taarifa mnazipata kutoka kwa vyombo vya habari, lakini zinatukuja direct. Kwa hampati kujadiliana tufanye nini. Kwa hata ukipata taarifa pengine inakuwa ni peke yako. Lakini sasa leo tumekuja mimi hapa. Kwa hiyo kutaka kupeana taarifa, kukumbushana, lakini tunataka kusaidiana sasa mbinu gani kuweza kuwafanya kwamba wavuvi wetu hawa wawekwe katika hali ya usalama zaidi. Sasa nyinyi ni wadau, nyinyi ndio ambao mnatulipa mshahara, kodi zenu zinatulipa sisi mshahara. Kwa hiyo kumpoteza mvuvi mmoja, basi kwa tunaona kama tunachelewa kupata mshahara. Kwa sababu tutakuwa hatumpati yule kodi yake, sasa tutafanya nini? Itakosekana serikali kuleta kwetu sisi tukaendelea kutumia na sisi kuwatumikia nyinyi. Kwa hiyo tukaona hatutaki kumpoteza mvuvi wetu hata huyu mmoja. Na ndio maana nikaona mimi sasa kufika katika eneo hili ambapo naweza kuwapata wavuvi waliopo na ambao hawapo, nyinyi mtakuwa ni wajumbe kwao. Lengo ni kwamba tuendelee kufuatilia taarifa za utabiri wa hali ya hewa, zile taarifa za kitaalamu, na tuzingatie maelekezo yao. Sawa? Tunaona juzi hapa imetolewa taarifa ile kwamba upepo utakuwa mkali, serikali ikafanya nini? Na yenyewe ikatii yale maelekezo yanayotolewa na wataalamu, ikasitisha vyombo vya usafiri. Hakuna vilivyoruhusiwa kwenda Dar kutoka Unguja, kutoka Unguja kuja Pemba. Kwa hiyo na mimi nikasema nifike. Tunacho chochote hapa cha kujadiliana na nyinyi, sawa? Tunacho chochote cha kuzungumza, tuone kwamba wavuvi wetu mnakwenda kufanya kazi zenu salama na mnarudi salama. Kazi zetu za uvuvi hatuwezi kuzitenganisha na hali ya hewa hata siku moja. Sawa? Tunaweza kupata upepo sometime ukiwa mzuri unatusaidia kwenda na kurudi. Lakini upepo ukiwa mkubwa, ukiwa mwingi, unaleta majanga. Watu wetu wanapoteza maisha, wanapoteza mali zao, vyombo vyao vinapotea kutokana na nini? Na hali mbaya ya hewa. Kwa hiyo mimi nikasema tufike sasa tuone tutafanya nini. Tufikishe ujumbe, manake nyinyi mtapata kuuliza. Ulizeni, tujadili, tuone kitu gani tunafanya. Na mimi ili kuona kwamba tunahakikisha usalama wa watu wetu uko tunausimamia vizuri, yani tunataka kuhakikisha kwamba watu wetu wako salama. Basi nikasema bwana, iko haja ya kuweka utaratibu maalum wa kuwasajili wavuvi wetu. Sawa? Tuwe na simu hapa katika kituo chetu, tunajua mvuvi gani katoka leo, na tunajua kwamba muda gani wavuvi wetu wanaanza kutoka kule kwenye sehemu ya kuvua wanarudi, ili ikifika muda